Majina naitwa Mseti Filemoni Gotora. Watu wa Bomani punga mkono. Bomani oye! Sisi tulikwisha maliza. Kama ni maendeleo Bomani tumekwisha maliza. Mfano mdogo, tarehe 21 tulikuwa na Mwenge Tarime mjini. Moja kati ya miradi ambayo ilitembelea Mwenge ilitembelea kwenye kata yetu ya Bomani. Yale yote ni maendeleo ambayo tumeyafanya ndani ya miaka 5. Asije mtu akadanganya kwamba hatujafanya kitu. Katika kipindi ambacho tunakwenda kushinda kwa kishindo ni kipindi hiki. Miaka 5, kila diwani kwa nafasi yake, kila diwani kwenye kata yake amefanya jambo kumwonyesha Samia kwamba tuko naye. Tarehe 29 mwezi wa 10, amka asubuhi, nenda upige kura. Kabla hujakwenda kupiga kura, hakikisha umemshika jirani yako, umemshika ndugu yako, umeshawishi mtu yote unayemjua na hata usiyemjua, tupate kura nyingi za Chama cha Mapinduzi. Tunaenda kwa salamu moja. Nikisema Oktoba 29, sema tunatiki, tunatiki, tunatiki tena, au sio? Mmenipata ndugu wajumbe? Mmenipata ndugu wananchi? Oktoba 29 tunatiki, tunatiki, tunatiki tena. Tunatiki kwa Mheshimiwa Rais Samia Hassan Suluhu apate kura nyingi za kutosha. Tunatiki upande wa ubunge, tunaye mbunge mmoja tu, Esther Nicolaus Matiko, tumpe kura nyingi za ndio. Jamani, asiyejua historia ya Esther Matiko huyo ni mchawi. Esther Matiko amekuwa upinzani, moja kati ya majembe sana. Leo hii akiwa ndani ya CCM, tumuonyeshe kwamba tulikuwa tunamkubali na tunamkaribisha, tufanye naye kazi kwa miaka mingine 5. Kwenye nafasi ya madiwani, ukitoka kata ya Ketale tunaye Mzee Filipo. Kwenye kata ya Kenyamanyori tunaye Mwalimu Matiko. Kata ya Turwa tunaye Mheshimiwa Salma. Kata ya Nyamisangura tunaye mzee wetu Tobias. Kata ya Sabasaba tunaye Raymond. Kata ya Nyandoto tunaye mama yangu Doris. Kata ya Bomani nipo mimi mwenyewe hapa Jembe, au sio? Tarehe 29 tukapige kura. Ndugu zetu tunaomba mtuombee kura, na ninyi pia tunaomba kura zenu.
Kama ambavyo umetambulishwa, naitwa John Matiko, ni mgombea wa udiwani katika kata ya Kenyamanyori kwa tiketi ya CCM. Kama ambavyo tunaendelea kujitambulisha, tunajua kwamba mkutano huu sio wa kwetu, una mwenyewe, lakini tunachokwenda kukifanya hapa, tunaomba kura kwa CCM kama ambavyo wenzangu wametangulia kusema. Ndugu zangu, itakapokuwa imefika Oktoba 29, msije mkafanya kosa. Hapo vipi? Msije mkafanya kosa. Itakapofika Oktoba 29 kwa Mama Samia tunafanya nini jamani? Tunatiki, tunasema Mama Samia mingapi? Ukirudi chini kuna figa la pili, manake haya mafiga yako matatu. Lile figa la pili ni Esther Nicolaus Matiko, tunampa mitano tena. Ikifika Oktoba 29 tunafanya nini kwa Esther? Tunatiki. Na mkishuka huku chini kwa yule sasa anaenda kuchochea mafiga, ni mimi nayeongea ambaye ni John Matiko. Naomba mnipe kura za kutiki kama ambazo mmefanya.
Ndugu zangu, kwa leo mkutano sio wa kwangu, lakini nitumie fursa hii kuomba sana wapiga kura wa kata ya Nyamisangura, tarehe 29 tunatiki kwa mama, si ndio hivyo jamani? Wale ambao wanasema tutatiki kwa mama tarehe 29 mpunge mkono juu. Haya, wale wanaosema tarehe 29 tunatiki kwa Esther Matiko, punga mkono juu.
Kumpenda mama.
Wale wanaosema tarehe 29 kura za udiwani tunatiki kwa Tobias Elias Gati, punga mkono juu.
Baada ya kusema hiyo mitano tena tunategemea kuikamilisha tarehe 20 mwezi wa ngapi? Udiwani tutaweka tiki, ubunge tutaweka tiki, Urais tunaweka tiki. Tunakamilisha mafiga mangapi? Naombeni jamani, wana CCM na wananchi wote na wakereketwa wa mji wa Tarime, tarehe 29 tuipe CCM kura za nini? Za ndio. Asanteni sana.
Majina yangu ni Salma Abubakari Gati, mgombea udiwani kata ya Turwa. Turwa oye! Halmashauri ya mji safi. Ndugu zangu, niwaombe kitu kimoja. Ikifika tarehe 29, jambo letu ni moja. Tunaenda kutiki kwenye Chama cha Mapinduzi. Tunatiki kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamaliza tunatiki kwa mgombea wetu ubunge Mheshimiwa Esther Matiko. Tukimaliza tunatiki kwa wagombea wote wa Chama cha Mapinduzi upande wa udiwani. Ndugu yangu, tusifanye makosa tukachanganywa betri na kigunzi, tochi yetu haitawaka.
Kwa jina naitwa ndugu Filipo Marwa Gikaro, kwa jina la utani naitwa Mapochopocho, dereva wenu wa Chama cha Mapinduzi. Leo hii nimesimama hapa kuomba kura. Mimi ni mgombea wa kata ya Kitale, halmashauri ya Tarime mjini. Ndugu zangu, naombeni kura zote za ndio. Mimi napenda niombe kura kwa mafiga matatu. Figa la kwanza napenda kumuombea rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ikifika tarehe 29 Oktoba 2025, naomba mtoke ndani mwende kumpa kura. Mpeni kura zote za ndio. Figa la pili, naomba kumuombea kura dada yetu mgombea ubunge jimbo la Tarime mjini ambaye anaitwa nani? Anaitwa Esther Niklaus Matiko. Hapo vipi? Je, mtatoa kura zote?
Naitwa Doris Maximilian Chacha, ndiye mgombea wa udiwani Chama cha Mapinduzi kata ya Nyandoto. Esther Matiko oye! Mama Samia oye! Ninaamini kabisa kwamba tumejipanga vizuri wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Tunasema siku hiyo tarehe 29 Oktoba tunafanya nini? Sijaona mikono. Tunafanya nini? Tunatiki kwa nani? Kwa nani? Kwa Esther Matiko ubunge, lakini pia kwa Mama Samia Suluhu Hassan urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ninawapenda sana. Sisi tuko imara wanachama wa Chama cha Mapinduzi, hatuogopi chochote, tumejipanga vizuri. CCM oye!
Niliyesimama mbele yenu kwa majina naitwa Raymond Nelson Mwema. Jina la mjini, jina la pesa naitwa Raymond Balenzo. Nilikuwa diwani kata ya Sabasaba kwa kipindi cha kuanzia 2020 2025, lakini kwa sasa pia imekipendeza Chama cha Mapinduzi kuweza kupeperusha bendera ya CCM kata ya Sabasaba kuanzia kipindi hiki cha uchaguzi wa 2025 kuelekea 2030. Ndugu zangu, mimi ni mwana CCM na nyinyi ni wana CCM. Itapendeza sana kama nyinyi wana wa CCM mtakipigia kura Chama cha Mapinduzi ili kiweze kuongoza. Nyinyi ni mashahidi, Chama cha Mapinduzi kwa miaka 5 kimefanya mambo makubwa sana. Wale wenzetu watoto mama wa kambo wanasema hakuna kitu tulichofanya, na wanaendelea kudanganya watu, wanasema kwamba wao watakapokuja ndio wataleta maendeleo. Niwaambie, msidanganyike.
Ndugu zangu, kwa jina naitwa Nuru Hondi, jina maarufu, lakini naitwa Nuru Laurent Yarot. Ndugu zangu, napenda kuwaambia jambo moja muhimu. Kwanza kabisa napenda kumwombea Mama Samia Suluhu. Ni mama anayetosha na ni mama ambaye sisi tunamwamini hasa kwa maendeleo aliyotuletea Tarime mjini. Mama oye!
Wangapi wanasema wanampa Samia Suluhu? Naomba nione mikono jamani. CCM oye! Ndugu zangu, sisi ni Wakurya, uongo kweli? Ukinyosha mkono Mungu anauona ule mkono, si ndio? Ina maana hichi ni kiapo tunakitengeneza kwamba sisi tunakwenda na Mama Samia. Watu wengine walikuwa wakidanganya, wanasema sisi Tarime hatumpendi mama, lakini hakuna watu wanapenda kama sisi. Uongo kweli? Mkuria akipenda amependa bwana. CCM oye! Lakini nataka kusema jambo moja. Tumeletewa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, ni Msubati wetu. Uongo kweli? Msubati oye! Ndugu zangu wana Tarime, ukisikia kwenda kwa mama wa kambo, ukisikia kwenda kwa mama wa kambo, uongo kweli? Usikie kwa jirani yako isikufikie wewe. Sisi tuliona kwa miaka kadhaa hatukuwa na maendeleo yoyote Tarime. Leo hii sisi tumeirudisha Tarime, iko mikono salama, mikono ya Chama cha Mapinduzi. Uongo kweli? Maendeleo si tumeyaona? Vituo vya afya, zahanati, shule, barabara, maji pia tunaletewa kutoka Ziwa Victoria. Nani kama mama sasa?
Asante. Kwa majina naitwa Sofia Ismaili Mtongori, ni diwani viti maalum nayetokana na tarafa ya Inano, kata ya Nyandoto. Nyandoto oye! Mimi sina mengi, kikubwa tunakiombea kula Chama cha Mapinduzi. Watu wa Tarime, wananchi wa Tarime, wanachama wa Chama cha Mapinduzi Tarime, tukipeni kula Chama cha Mapinduzi kuhakikisha maendeleo yanajaa ndani ya mji wa Tarime. Namuombea kula Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia namuombea dada yetu mpendwa kabisa Esther Nicolaus mwana wa Matiko, mumpe kula za kutosha katika jimbo la Tarime mjini. Vile vile msiwasahau madiwani wetu wote wa kata 8, kwani madiwani wetu wote wakishinda kwa kishindo ndio sisi viti maalum mnatupa nafasi nzuri ya kuweza kuwahudumia wananchi wa Tarime mjini. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Tarime oye! UWT moto moto! Samia Suluhu Hassan oye! Mheshimiwa Esther Matiko oye! Waheshimiwa madiwani wa kata oye! Ndugu zangu, majina yangu naitwa Mariam Pius Wambura, diwani viti maalumu, natokea kata ya Nkende, tarafa ya Inchage. Nimesimama mbele yenu kwa unyenyekevu mkubwa sana nikikiombea Chama cha Mapinduzi kura za ndio na za ushindi. Tunaomba tujitokeze kwa wingi tukafanye kampeni za kushawishi kwenye mitaa yetu, kwenye matawi na kwenye kata zetu. Wameongea viongozi wote, nami ninamalizia kwa kusema ya kwamba ninawaombeni wote wana Tarime mjini, nikiwa chini ya miguu yenu, tukakitafutie Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana, nawapenda.
Mwera Vision Pre and Primary School inayopatikana uwanja wa ndege Rebu, jirani na chuo cha ufundi Tarime VTC, wilayani Tarime, mkoa wa Mara, nchini Tanzania, inawatangazia nafasi za kujiunga na masomo ya darasa la awali mpaka darasa la saba kwa kutwa na bweni. Shule inafundisha masomo ya Kifaransa na Kichina. Shule ina mkondo wa amali katika fani za kompyuta, ufundi umeme na cherehani. Wanafunzi watasoma bure, lakini pia kuna mafunzo ya Kwankido International, yani karate, kuanzia darasa la tatu. Vipaumbele vyetu ni Mungu, taaluma na nidhamu. Shule inafanya vizuri katika mitihani ya kitaifa kila mwaka. Kwa mawasiliano zaidi, piga simu namba 0768 90 16 41 au 0775 90 16 41. Ada zetu ni nafuu mno na zinalipwa kwa awamu. Wote mnakaribishwa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.